Leo ni siku ambayo tunasubiri kushuhudia mchezo mkubwa wa pili wa hatua ya nusu fainali kwenye kombe la shirikisho Afrika. Wananchi Young Africans wako pale South Africa kwa Madiba dhidi ya Marumo Gallants itakapofika majira ya saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki, ndipo ambapo Watanzania wote wataketi chini na kushuhudia mbungi hiyo ikipigwa pale. Matumaini ya Watanzania kwenye upande wa soka ni kuipeleka timu kutoka Tanzania kwenye hatua ya fainali kwenye kombe la shirikisho Afrika. Mchezo wa kwanza ulitamatika hapa nyumbani kwa Yanga kupata ushindi wa goli 2-0. Mbungi imehamia pale kwa Madiba. Kuna kwenda kuisha vipi? Ni swali ambalo tutakuja kulijibu baada ya kushuhudia mchezo husika, lakini hapa nazungumza na Makame Jr. Mimi napenda kumuita hivyo, na shabiki wa Young Africans na mwananchi pia kubwa. Tunazungumza kuhusu mchezo huo, yeye binafsi anaona chama lake linakwenda kuingia vipi na ushindi unapatikana ama vipi ambapo anauona mchezo husika. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, niko na Albert Mringo. Tunapewa nguvu kubwa na NBC Bank, wadhamini wakuu wa ligi kuu soka Tanzania bara, pasina kuwasahau Bob Park Movies. Hawa wanapatikana Sinza madukani, wanauza series kalikali hivi, fika hapo kwa ajili ya kujipatia huduma bora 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 bora. Niko na Chemu hapa, karibu karibu sana, tuzungumze bana, hali yako?
Hali yangu nzuri kabisa, nzuri. Nimeamka vizuri.
Una furaha?
Nina furaha ya na matarajio pia. Yaani furaha ndani na matarajio yake.
Tunaanza kuhesabu masaa sasa kutoka sasa hivi asubuhi kuhesabu masaa mpaka kufika saa 1 kamili za jioni za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Mko pale kwa Madiba leo, mbungi inapigwa, matarajio yakoje Chem?
Matarajio ni makubwa sana na kuna matarajio ya tamaa ndani yake. Yaani kwamba yani kuna matarajio lakini pia ndani yake kuna tamaa ya kutaka kufika fainali.
Matarajio, tamaa
Yaani sisi kama wananchi hii leo ndo tumechoka kabisa yani kukaa katika huu mji wa nusu fainali. Tunatamani kwenda mjini fainali. Ya ifikapo hapo saa 1 tunatamani wananchi twende mjini fainali. Hapa mji wa nusu fainali umetuchosha, tumekaa sana wiki nzima ujue. Bado tumekaa hapa hapa kwenye mji mmoja. Sasa tunataka kwenda mjini kwenyewe, yani mjini fainali.
kwenye fainali yenyewe.
Ya, yani hapo ndo mwisho wa mji, mwisho wa jiji, mwisho wa michuano. Tunataka kwenda fainali. Ifikapo saa 2 nadhani sisi tutakuwa tayari tushatumbukia mjini fainali bila wasiwasi, bila wasiwasi wowote. Jeuri tunazipata kwa viongozi wetu, unaona namna wanavyopambana, lakini pia wachezaji wetu wana kitu. Wanaonekana kabisa watafika mbali. Wana kitu. Yani, yeah. Kwa hiyo inaonekana kabisa watafika mbali. Leo lazima watupeleke mjini fainali kwa sababu performance ni kubwa, uwezo wa benchi la ufundi unaona ni liko vizuri, kamati zote za Yanga naona zinafanya kazi kwa usahihi zaidi.
Kamati kazi hapo, kamati.
Kamati zote zinafanya kazi vizuri kabisa kabisa, kiukweli kwa usahihi kabisa. Ndio maana Yanga Afrika wakitaka kitu wanakipata kwa wakati. Kwa hiyo haya mafanikio hayaji tu, namna timu kama timu nzima ilivyojipanga, na sisi mashabiki tunasema tumekwisha tangulia fainali. Tunasubiri tu muda, haya masaa yaendelee kuhesabika kwa haraka zaidi ili ufike muda na timu itufuate huku fainali.
Sawa. Mara mwisho mimi tunazungumza Chem, ulinipa tathmini fulani hivi kuhusu mchezo wa Young Africans. Ulikuwa ni mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Nataka tathmini hapa. Na kumbukumbu nzuri kuhusu wewe, tayari sasa hivi unajiita mchambuzi. Umeshajipata kwa namna moja ama nyingine. Mchezo wa kwanza hapa nyumbani uliuona dhidi ya Marumo Gallants, kwa upinzani ambao waliutoa, kwa chance ambazo walitengeneza na wakakosa magoli, kwa nafasi ambazo Yanga walizipata na wakapata magoli. Unaona nini ambacho kinakwenda kutokea pale South Africa ukiangalia ubora wa Marumo na ubora wa Young Africans kwa tathmini sasa?
Kwa tathmini ya mchezo wa kwanza, mchezo wa kwanza ulikuwa mgumu sana kwa Yanga kwa sababu
Umependa piga ile
unajua mchezo wa kwanza ulikuwa ni mgumu sana kwa Yanga kwa sababu kulikuwa kuna mambo mawili makubwa ambayo Yanga inatakiwa yafanye. Kitu cha kwanza ambacho anataka kukifanya ni kushinda ile game dhidi ya Marumo. Lakini kitu cha pili ilikuwa ni kumzuia Marumo asipate goli, ambayo ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu hii timu ya Marumo katika michezo yote ambayo imecheza, yani mara nyingi huwa anapata goli, hata ukimfunga magoli matano yeye lazima atakufunga goli moja au mawili. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ngumu kwa Kwa Yanga kushambulia ili upate mabao, ujiweke katika nafasi nzuri ukiwa nyumbani, lakini pia uzuie mpinzani wako asipate goli. Na ilikuwa ubaya zaidi ulikuwa ni kwamba Yanga hajawahi kukutana na Marumo hata mechi moja. Alafu mechi inaanzia nyumbani kwako, na utakavyocheza mchezo wa kwanza ndo matarajio yako yani utakavyojiweka katika mazingira ya kutokwenda fainali au kwenda. Yanga walijitahidi, japokuwa Marumo walikuwa vizuri zaidi, waliumiliki sana ule mchezo, pasi fupi fupi zenye uhakika, namna walivyokuwa wanafanya build up kuelekea mbele. Unaona ni timu ambayo cheka she.
Nimefurahi Sheikh, tuendelee.
Unaweza ukaona ni timu ambayo ilikuwa inatengeneza nafasi kwa usahihi zaidi. Kila pasi ambazo walikuwa wanapiga zilikuwa na usahihi mkubwa. Na walikuwa na move kutoka katikati kwenda kwenye lango la Yanga kimipango ya hali ya juu. Sema bahati siku ile haikuwa upande wa Marumo, lakini pia ulinzi wa Yanga ulikuwa unafanya kazi na yenyewe kwa usahihi zaidi na kusababisha ile game Yanga akashinda. Lakini position waliongoza wale MARUMO GALLANTS wakiwa ugenini, walipiga pasi nyingi, walipiga kama pasi 500, lakini Yanga tulipiga pasi hatukufika 500, zilikuwa pasi 400. Kwa hali ya kawaida katika michezo iliyocheza Yanga ni ngumu sana timu kutoka away ije kucheza mpira kuliko Yanga, lakini Marumo walifanikiwa. Kwa hiyo hii ni timu nzuri ambayo huwa haina utofauti inapocheza away na inapocheza home. Kwa hiyo tutarajie kuona huu ugumu wa mechi utakwenda kuhamia kwenye timu ya Marumo hii leo. Ni kwamba Marumo watakuwa na kazi ngumu ambayo walikuwa nao Yanga, lakini kazi ngumu atakuwa nao sana Marumo kwa sababu ameshatanguliwa magoli mawili, yuko nyumbani. Inatakiwa izuie timu ambayo kiukweli haizuiliki kirahisi. Yanga ina safu bora ya ushambuliaji, lakini pia inatakiwa afungue safu ya ulinzi ambayo ni bora zaidi kwenye michuano ya CAF Confederation Cup msimu huu. Unaweza ukaona Yanga amecheza michezo sita, takriban sita, hajaruhusu bao hata moja kwenye michuano ya kimataifa. Hapa narudia, amecheza Yanga michezo ya, anaweka msisitizo kwa sababu kuna watu wanaweza wasinielewa, watasema mbona Yanga ameruhusu na Dodoma Jiji.
Unarudia na kuweka msisitizo.
Hapa nazungumzia kimataifa, kombe kubwa ambalo huku unapata vilabu vikubwa vyenye sifa ya kucheza mashindano yale. Yale mashindano hayachezwi tu. Kwa hiyo kama ushiriki michuano ile, yeah, of course kuna timu nane.
Naona anacheka pale. Anacheka rafiki yako.
Anacheka kwa sababu nachokiongea kinamgusa moja kwa moja, kwa sababu timu ambazo zipo sasa hivi kwenye michuano mikubwa tukichukulia kidunia ambayo inafuatiliwa zaidi ni kwamba zimebaki timu 16 tu duniani michuano ambayo inafuatiliwa zaidi. Upande wa zimebaki timu 16 of course duniani ambazo zipo kwenye michuano mikubwa. Ukienda Ulaya utakuta kama huku kwenye hatua ya nusu fainali klabu bingwa kuna zile timu 4, lakini Europa kuna timu 4. Ukija Afrika utakuta kwamba kuna timu 4 ambazo ziko klabu bingwa, 4 ziko shirikisho. Kwa hiyo ni timu 16 tu duniani ambazo zinafuatiliwa zaidi kwa sasa kutoka ukanda wetu, kutoka dunia nzima naweza ngasema ndo zinafuatilia. Kwa hiyo Yanga tupo kwenye michuano mikubwa, sawa, eh? Hatujaruhusu bao katika mechi 6 mfululizo. Hii ni wazi ni advantage kwa Yanga kwa sababu Marumo sikatai ni timu nzuri, lakini pia Marumo huwa inashambulia ikiwa away na huwa inashambulia ikiwa kwao. Unaweza kuona mechi ya kwanza dhidi ya Pyramid ya robo finali walitoka 1-1, Pyramid ilitoka nyuma akaenda akasawazisha. Kwenye mechi ya marudiano ni kwamba Marumo alishinda goli 1-0 pale kwenye uwanja wao ambao utakwenda kucheza hii leo. Kwa hiyo unaweza ukaona ni timu nzuri lakini imekutana na timu nzuri zaidi. Ni timu bora lakini imekutana na timu bora zaidi. Bila kuangalia wako nafasi gani kwao. Sisi tumecheza nao kama timu kubwa. Hatujaangalia ni timu gani. Walituzidi mpira lakini tulitumia ubaba ambao tunatumiaga siku zote kutufanya tufanikishe malengo yetu.
Ubaba.
Tumetumia ubaba kuwafunga Marumo kwa sababu kimpira walituzidi, lakini ubaba umetufanya sisi tukashinda game. Hata kwao sisi tutawachia mpira, wacheze pasi nyingi, lakini sisi tutatumia ubaba wetu kuwaadhibu tena. Nitasikitika sana kama tutashindwa kuwafunga mechi ya leo, kwa sababu ni timu ambayo itakuwa na pressure kubwa.
Chem, kama inawezekana ama ni vizuri zaidi kufanya Tunasema ama kutabiri kikosi ambacho kitaanza. Tumeona mara nyingi watu tunafanya hivyo kwenye haya masala ya kimichezo. Kupanga kikosi ni kazi ya mwalimu na benchi lake la ufundi, lakini sio mbaya hata sisi wana michezo tukipata nafasi ya kujaribu kupanga wachezaji, na kama itatokea wale basi kwetu iwe pongezi. Nataka nipangie kikosi hapa ambacho leo kina uwezo wa kuanza.
Nabi atabiriki. Yaani kisema kweli,
Sasa Nabi atabiriki, lakini sasa kwenye kichwa chako wewe unafikiria nini?
yaani kwenye kichwa changu mimi Nabi kanivuruga kwa sababu
Anakuchanganya.
Nabi mimi kashanichanganya kwa sababu yule kocha atabiriki. Yaani naweza nikampanga Diarra golini nikamkuta namba 8. Yaani kwa hiyo yani huyu kocha ni hatari sana yani. Yani say
Tuanze wote. Golini Djigui Diarra.
goli na sijui tutumie mfumo wa nafikiri hichi kikosi tukipange alafu tutumie mfumo wa 5 3 2, lakini 5 3 2, lakini pia ya kiuchambuzi zaidi, lakini hata nikijaribu kuweka 3 5 3 2 sioni kama itakuwa 5 3 2 kwa sababu kuna mechi ambayo kuanzisha kikosi cha 4 5 2, nafikiri wote tunakijua kama sikosei, ilikuwa 4 5 2 kule Nigeria.
5 kiuchambuzi zaidi.
Alianzisha viungo watano na katika wale viungo mabeki walikuwepo pale katikati.
Wawili wing back huku na huku.
Ya, kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani atabiriki, ila kwa mimi nadhani 5 3 2 ningependekeza kwa sababu ile mechi ni kujilinda na kushambulia. Kwa hiyo kama kujilinda na kwa majina ya wachezaji ambao ningeweka 5 3 2 ni kwamba golini namwanzisha Mdaka Mishali, Djigui Diarra.
Tuanze kwa majina yao.
Nimepatia Djigui Diarra.
Djigui Diarra.
Djigui Diarra. Djigui Diarra. Maana hilo jina ungeniuliza mara ya pili, nimeamua kurudia mwenyewe. Namba 2, beki ambao atacheza wa kulia ningeanza na Juma kwa sababu Juma ya soda ya Pemba, kwa hiyo yule naona angefaa kuanza, lakini kushoto ningecheza na kushoto ningeanza na Lomalisa Mutambala kwa sababu ya kusaidia, anazuia lakini pia anaweza kupush team, kupiga waziri wa maji, kumwaga maji, kushambulia.
Soldat ya beki. Waziri wa maji.
Unajua njia nzuri ya kujilinda ni kushambulia. Lakini katikati sasa ningeanzisha mabeki wale wangapi? Jobu, Mwamnyeto na Baka. Yani hiyo nilisema 5 3 2. Viungo watatu ni ya viungo wa juu sasa, maana yake hapo kwa ajili ya kushambulia.
Wa juu pale.
Ningeanza na Khalidi, Yaniki, ningeanza na Stefan.
Mudathiri mbao ndefu hapo.
No, Mudasili. Lakini Mudasili.
Alafu Stefan mbao ndefu.
Stefan anakwenda kucheza pale wale wawili wa mbele. Kwa hiyo watacheza pale na Mayele na Stefan. Pale watakuwa na jiswitch pale katikati. Kuna muda atakuwa muda anaingia hapa juu, huyu Stefan ana switch pembeni kwenda kucheza kama wing. Lakini hapa katikati pia tena Yaniki ana uwezo huo. Na Lomalisa atakuwa anasaidia upande huu, Juma pia atakuwa anapanda upande huu. Akipanda Juma kucheza kama winga, anarudi huku Yannick Bangala kuzuia. Akati huo Khalidi anakuwa waziri wa ulinzi pale katikati. Anakuwa anaangalia ulinzi ili mabeki wake wasifikie. Lakini wakati huo huo, wakati timu inakuwa na mpira, hapa Jobu ana uwezo naye wa kushambulia. Kwa hiyo atakuwa anatoka pale, anarudi kama namba 2. Alafu huyu Juma atakuwa anasaidia sana kutoka katikati kwenda mbele kwa sababu ni mzuri katika kushambulia. Ndio maana hicho kikosi. Lakini najua Nabi hawezi kupanga hivyo kwa sababu Nabi atabiliki. Yes.
Kwa kikosi chako hicho hamna goli ngapi?
Amna hapo tutashinda goli 2.
Bila.
Ya, kwa sababu tutakuwa tuna muda mwingi tutakuwa tunajilinda kuliko kushambulia. Lakini pia tupatapo tuhitaji kushambulia, tutakuwa tunashambulia.
Goli mbili kama alivyokuwa hapa nyumbani.
Yes, wale uwezo wa kupata goli 2 South Africa tunao. Ya, na tunaweza tukashinda zaidi ya 2 kwa sababu wale watareact sana kwenye mechi ya marejeano. Watakuwa wanataka lazima tupate mabao, lakini watasahau kama Yanga ni bora zaidi kuliko yani ubora wa Yanga ni kama Mamelodi, kwa sababu Mamelodi waliwafunga wale goli 2-0 na wamekutana na timu ya Yanga wamechukua 2-0. Ni wazi kabisa kwamba levels ya Yanga na Mamelodi kama zinaendeana, tofauti ni michuano tu.
Sawa. Tumalize Chem. Ikitokea leo mmepata ushindi moja kwa moja mnakwenda hatua ya fainali kombe la shirikisho Afrika. Ni kwa kiasi gani kama mwanachama wa Yanga na shabiki unatamani kuiona hiyo rekodi ikichagizwa na rekodi ambazo kwa sasa zimetoka mpya kupitia shirikisho la historia na takwimu za mpira duniani, Young Africans kuwa nafasi ya 9 kwenye msimamo
Yeah. Of course.
wa ubora?
Yes.
Hivi mwanzo umeziona hizo rekodi?
Nimeziona. Kiukweli walo ili nini shirikisho sio? Ya shirikisho hilo linaitwa
Inaitwaje shirikisho? Hapana, simu hata kwangu nimeweka pembeni.
ngoja naangalia kwa sababu hata Simba anakuambia amecheza finali lakini hawezi kukwambia chochote mpaka ingie Google na mimi mwenyewe naitafuta.
Hata simu yangu nimeweka pembeni.
Kwa sababu mimi msinionee peke yangu. Simba wenyewe wanakuambia wamecheza finali Afrika.
Wanakuonea.
Lakini hiyo michuano hiyo rekodi yao lazima ingie Google na mimi naingia Google.
Nenda kuangalia.
Haki sawa bwana. Nataka niangalie kwanza hapa. Nimeona kaposti Saleh Jembe. Saleh Jembe unajua ni mbishi sana yule, lakini kwa hii amekubali. Sasa kama amekubali Saleh Jembe, ni wazi kama hizi takwimu ziko sahihi sana. Kwa hiyo Yanga tumeingia kwenye ni ngapi duniani? Mimi nataka kidunia. Ya 104.
Dunia wameandika 104.
Wenzetu 105 wamewapendelea sana.
105.
Hawa wanao hawana uhakika sana.
Ungetakuwa na pesa ngapi?
Huyu hakutakiwa awepo hapa kwa sababu performance yake ndogo, ni timu ndogo, haina sifa. Hii bwana shirikisho linaitwa naona takwimu lakini linaitwaje ndugu yangu?
Sijui. Hebu niombe msaada kwa ndugu yako eh.
Kwa sababu naye huyo Sikolo. Na mimi mwenyewe nimejichanganya, naombaje msaada kwa Kolo?
Sawa.
Bwana si liko wapi?
Takwimu hapo zinasemaje? Kabisa juu.
Linaitwa IFFHS.
Kirefu chake ni nini hicho? Kwa Kiswahili tu. Yaani ni shirikisho la nini?
Kiswahili bwana, ili shirikisho la utoaji wa takwimu duniani na makadirio ya viwango vya timu duniani.
Takwimu za nini?
Nafikiri nimeeleweka. Hakuna Mtanzania hawezi kuelewa ufafanuzi huu.
Sawa. Kuhusu fainali, ikitokea mmeshinda leo mnakwenda fainali, kwa kiasi gani unatamani kama mwanachama na shabiki wa Young Africans?
Kwanza mimi nitafurahi sana kwa sababu kwanza fainali itakuja kipindi ambacho mimi nimeshapata pasipoti. Kwa hiyo nina uhakika wa kwenda taifa lolote ambalo Yanga tutakwenda kwa ajili ya fainali.
Wakwenda.
Lakini kitu cha pili ni kwamba sisi tutakuwa, ukituuliza tu bana, Yanga tumewahi kufika fainali michuano ya Afrika mwaka 2023. Kikosi Diarra golini, huku Juma Shabani, Lomalisa, Mayele pale mbele na Aziz Ki. Lakini tutakuwa tumewafunika wenzetu ambao wanadai wamewahi kucheza fainali. Lakini ukiwauliza wamewahi kucheza fainali mwaka gani, lazima aingie Google. Google wenyewe mpaka utafutize kweli kweli, ukikosa miwani kama ya kwako Diego uone. Kwa hiyo hata Google wenyewe wameweka maandishi madogo kwa sababu hawana uhakika na historia yao. Kwa hiyo sisi tutakuwa ni kwamba jambo litakuwa nje nje. Tumefika fainali, tumecheza fainali kwa uhakika. Kwa mimi nitafurahi sana kwa sababu mbele ya macho yangu nitakuwa nimeshuhudia Yanga amecheza fainali michuano mikubwa rasmi, sio kama ile ya kombe ya mbuzi ya kina Masudi Abiola, sio nani huko, lazima utafute kweli kweli. Kwa hiyo sisi historia yetu itakuwa nje nje na itakuwa hivi karibuni na itakuwa ni chanzo kizuri sasa kuelekea katika michuano ya CAF Champions League next season.
Sawa. Chem, nikushukuru sana kwa wakati wako na pia nikutakia kila la heri kuelekea mchezo. Nafikiri tutashuhudia wote mchezo na panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutaonana baada ya mchezo.
Baadaye tutaonana, tuonane mapema baadaye ili tuangalie wote. Katika historia yetu tuwe mimi na wewe kwamba bwana ule mwaka huu 2023 tarehe 17 nilikuwa na Diego bwana, Diego kiungo, ni kiungo au beki Diego?
Ni beki. Right back. Kipindi niko nyumbani.
Right back Mwili Jumba Mwamba ndikuwa naye tunaangalia mechi ya MARUMO GALLANTS kwa sababu mimi nilisafiri na timu.
Kama Victor Konywa.
Nilisafiri na timu lakini nikakosa vigezo kidogo.
Ukarudishwa.
Nikawa nimebaki pale na mabegi yangu pale airport pale naangalia chopa ile naachwa, kumbe mimi nilienda pale na kipasipoti cha muda, ile ya muda.
Mbona naachwa?
Kumbe nikamwambia bwana, hii bwana passport ya muda kwenye basi bwana, huku ndege hii haipandi ndege.
Hairuhusiwi.
Nikasema kumbe kibali changu kidogo. Nikachukua begi langu nikakaa, ndege inaruka ile, ningekuwepo mle.
Bado kushukuru sana Chem.
Bye bye.
Huyo ni Chemjeyara Makame. Tangu tumeanza mpaka hivi kufika ukomo tumezungumza mengi sana. Kubwa ni mchezo wa leo wa kombe la shirikisho Afrika, Young Africans wakiwa ugenini wakialikwa na Marumo Gallants kutoka huko huko kwa Madiba, mchezo ambao unapigwa majira saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Nini kinakwenda kutokea hapa ni mwanzo tu, tunatafuta namna ambavyo mashabiki wanatizama kuelekea mchezo huo, kipi ambacho wanakiona, ushindi unapatikana, wao wanahisi vipi, hususan wale mashabiki wa timu husika Young Africans. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, niko na Albert Mringo, tunapewa nguvu kubwa na Silent Ocean. Hawa ni Simba wa Bahari. Mwana michezo, wakati mwingine tena, kwaheri.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.